Watu wote wanaishi maisha yasiyo yao.
All people are bound. All people are living their lives which are not theirs.
Watu wengi wanaishi maisha yasiyo yao, wanaishi chini ya utawala.
All people are living their lives which are not theirs. They live under dominion.
Mnanisikia? Ndio maana Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda nini jamani?
You hear? That's what the Bible says. Every begotten of God overcome what?
Na huku ndiko kushinda.
And this is a victory.
Lazima tuushinde.
We must overcome.
Kwa nini tunaushinda?
Why do we overcome it?
Ulimwengu kwa mafundisho yake umewaweka wanadamu chini yake.
The world with its teaching, he have put under him.
Unapopata fundisho la imani unaupindua ulimwengu.
When you get the teaching of faith, you turn the world.
Na nataka kwenye maombi haya Mungu atusaidie.
And I want in these prayers God to help us.
Kila mmoja utaupindua ulimwengu wako.
Everyone will turn your world.
Kila mmoja utapindua ulimwengu wako.
Everyone will turn your own world.
Kila mtu ana ulimwengu wake.
Everyone has his own world.
Mwingine amebanwa na ulimwengu wa magonjwa, mwingine ulimwengu wa madeni.
Others are pressed with the realm of diseases. Others the realm of death.
Yaani yuko kwenye ulimwengu kake tu anaongea peke yake.
They are in a different realm and they are burned by themselves.
Kila mtu ana ulimwengu kake.
Everyone has his own realm.
Mwingine amebanwa na ulimwengu
Others is pressed with the realm
wa kutokujenga, umemfunika kabisa.
of not building. It has covered him completely.
Mwingine amebanwa na ulimwengu wa matatizo ya msongo wa mawazo, mpaka anaongea mwenyewe amechanganyikiwa.
Another one is pressed with the problem of stress. He even speaks by himself. He's confused.
Ukiona mtu anajirusha kwenye ghorofa, ni ulimwengu wake.
When you see someone throwing himself in the flood, it's his own world.